Yes, hii ni The Third TV, karibu tena. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa The Third TV. Leo tunakuletea listi ya mastaa warembo zaidi Afrika. Yes, hawa ni warembo kwelikweli, warimbwende nadhani kama wanavyofahamu. Katika nchi ukosi wale warimbwende wakali yani. Yes, sasa kwa hapa nakuletea listi kamili ya hawa mastaa, kisha na wewe utoe comment yako. Je, hii ipo perfect au vipi? Lakini all in all, na tumaini baada ya kufanya hii research nzito, ndio maana nimekuletea listi ya mastaa hawa warembo kutokea hapa Afrika. Yes, namba moja inashikwa na Irene Uwoya kutokea nchini Tanzania. Huyu ndo nimeanza naye Irene Uwoya, of course ni mwanadada mrembo, pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Huyu anatuwakilisha vizuri kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ni mwanadada ambaye anajishughulisha na mitindo, lakini pia ukiangalia kwa sasa hayupo katika tasnia ya Bongo Movie, hatendi sana, lakini all in all bado anaonekana ni star au mwanadada ambaye yuko vizuri, ni kila siku anakuwa kama mtoto, yani jinsi gani alivyokuwa, she's beautiful. Irene Uwoya. Yes, huyu amekamata namba moja kutokea 255 Tanzania. Yes. Namba mbili inashikwa na Bibi Huda. Huyu ni mwana ni yupo katika tasnia ya Bongo Movie kutokea nchini Kenya, yani 254 kule nchini Kenya. Ameshika yeye namba mbili katika wasichana walimbwende, wasichana wazuri katika nchi, katika bara la Afrika. Of course ni moja ya mwanadada mrembo kweli kweli, na kuna skendo fulani trend sana kwamba anatoka na msanii kutokea hapa hapa Bongo, namzungumzia Bwana Juma Jux, lakini this time around tunaona Jux yuko busy na mtoto mdogo kabisa bado mbichi hapa, namzungumzia dada Paula. Yes, Huda ameshika namba mbili. Namba tatu imeshikwa na Tunda ex wa Whozu, bado yupo training of course, baada ya hata kuachana na Whozu, lakini bado ni msichana ambaye yuko training licha ya kupata mtoto kuzaa, lakini bado yuko vizuri. Ni mwanadada mrembo mrembwende kwelikweli kama mwenyewe unavyomuona katika picha hizo hapo, mwanadada Tunda. Yes, ni she's beautiful of course, na ndio maana ameingia katika listi hii ya wadada wakali, wadada warembo katika nchi ya Tanzania, pia katika Afrika kiujumla. Yes, na namba tatu hapa I mean namba nne ni Zari the Boss Lady. Bana, nikimzungumzia Zari the Boss Lady nadhani hakuna mtu ambaye amjui Boss Lady Zari. Huyu anatokea kule nchini Uganda. Ni mwanadada kwanza ana pesa chafu, ni pesa madafu, kwa sababu kwanza ana pesa zile za kuachiwa na mume wake Ivan, alimwachia pesa nyingi sana, na ukiangalia mwenyewe ni mfanyabiashara mkubwa. Huyu dada na umri takriban zaidi ya miaka 40, lakini ukikutana naye ni kama mtoto wa miaka 18. Hii kutokana na uzuri pia na pesa ambazo anamiliki, so anaweza kujimaintain vizuri yeye mwenyewe. Kama unavyomuona mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada mrembo kweli kweli, ametoka na watu tofauti tofauti. Hivi sasa anatoka na kijana mdogo chali kabisa. Yes, baada ya kuachana na mtu mzima Simba Mondi Bin Laden. Huyu ni Simba Diamond Platnumz, tunafahamu pia ni mama watoto wake ambao amezaa naye watoto wawili, Niran pamoja na Tifa. Ni ameingia katika listi hii ya mastaa wa rembo zaidi katika nchi za Afrika. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Yes, drop comment yako pia na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, ni muda wako huu subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee na taarifa hizi kemkem. Yes, tunaendelea na list yetu ya wadada warembo zaidi katika nchi za Afrika. Hapa namba 5 anakamata Wema Sepetu. Huyu ni Miss Tanzania mwaka 2006. Nadhani hakuna asiyemjua Wema Sepetu. Historia ya Wema Sepetu, alikuwa ni Miss Tanzania, alikuwa mdada fulani hivi ambaye ametikisa sana mnamo miaka 2009, 2010 alipokuwa anatoka kimahusiano na mtu mzima Simba ni Diamond Platnumz, lakini this time around tunaona yuko na mwanamuziki pia hapa namzungumzia Whozu.
Yes, bwana Wema Sepetu ameingia katika hii list kwa sababu kwanza alishawahi kuwa Miss Tanzania, lakini pia bado ni mdada ambaye yuko poa of course na ni mzuri. Nikimzungumzia Wema Sepetu hakuna ambaye hamfahamu, ni mwanadada mzuri, yuko poa, yuko peace, pia anavutia, na ndio maana ameweza kupenya katika list hii ambayo nakudondoshia hapa this time around. Tangia list naanza kudondosha, nadhani vyote na kutajia vyuma. Kama kuna mtu mwingine ambaye labda amesahaulika au unamfahamu afu unasema hajaingia katika hii list, hebu drop comment, lakini hii list imefanya utafiti ndio maana imekudondokea hapo. Yes. Tukiachana na Wema Sepetu tunaingia katika nafasi ya sita hapa, namzungumzia Yemi Alade, huyu all the way from Nigeria. Na bwana Nigeria nao wako vizuri design fulani, na ndio maana nikasema list ya Africa kwa lazima nao wa Nigeria nao wataingia katika hii list. Kwa hapa namzungumzia Yemi Alade, huyu ni msanii kutokea kule nchini Nigeria ambaye anafanya poa sana kwa sasa katika muziki wake ambao anaofanya. Kwa ni moja ya artist pia naye ni mrembwende mkali, ndio maana ameweza kupenya katika list hii nzito ya wadada warembo zaidi kutokea katika nchi za Afrika. Yes, nini maoni yako? Drop comment. Kama kuna mtu ambaye amesahaulika basi tunashauri share nasi kwa kudondosha comment yako hapo, sisi tutaisoma. Yes, namba 7 imeshikiliwa na Guchi. Huyu Guchi Nigeria huku kutokea kule nchini Nigeria. Of course Nigeria wameingia katika namba 6 pamoja na namba 7. Kwa wameingiza watu wao wawili, inaonyesha jinsi gani wapo Nigeria kuna peace kali. Yes. Kwa hizo nizo listi za wadada warimbwendi zaidi, wadada wakali warembo mastaa kutokea nchini za Afrika ambao wamewakilisha listi hii, playlist hii kali kabisa. Kama tuanza tangia mwanzo, namba 1 ikishikiliwa na Irene Uwoya, namba 2 ikishikiliwa na Huda, namba 3 ikishikiliwa na mwanadada Tunda, namba 4 ikishikiliwa na Zari the Boss Lady. Nadhani huyu Zari the Boss Lady ukisema muendeze Saidi ana vitu vingi sana, vituko vingi sana. Kwanza yeye ni ana watoto wakubwa sana, lakini ukiangalia bado anaonekana ni kijana, so bado watu wanaendelea kufuatilia huyu wanatumia nini mpaka bado anaonekana ni dada Ramjina kati age imeenda. Yes, oh, namba 4 hapo namzungumzia Zari the Boss Lady. Namba 5 imeshikiliwa na mwanadada Wema Sepetu Sepenga, ambao sasa anasumbua sana na penzi lake zito, yeye pamoja na Whozu. Ukiangalia ni penzi ambalo bado jipya kabisa, lakini bado lina titi kama yote. Yes, hapa namba 7 ikishikiliwa na Yemi Alade, namba 8 ikishikiliwa na Guchi Nigeria. Yes, na kusitu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, ni muda wako sasa subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa The Third TV. Yes, tukutane tena baadaye. Bye bye, mimi na sign out.